Habari ya leo ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Gumzo la Ndoa. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku murwa ya kutazama mdahalo mzito nao washiriki nguli kabisa watakukuletea mada hii na kukudadavulia vizuri kabisa. Watajitambulisha kwa majina yao. Mimi naitwa Hussein Hussein, mtoa mada ama mshiriki kwenye Gumzo la Ndoa. Nikianza kule namba 1
Mimi naitwa Hemedi Abdallah Abdurahman.
Asante, karibu.
Mimi naitwa MC Pogwa. Tuko pamoja.
Asante, karibu.
Mimi naitwa Saif Odo, kwa kuokoa muda na wakati waweza niita Man Odo.
Asante, karibu mshiriki
Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Abubakar Magondola almaarufu Chidi Zungu.
almaarufu Chidi Zungu. Asante ndugu mtazamaji, tunakwenda katika mada ya moja kwa moja inayozungumza changamoto za kwenye ndoa, wapi unapeleka. Tumetoka kuzungumzia katika episodi iliyopita ndoa ya kati, bi maana wenye umri wa kati wamefunga ndoa na wapo kwenye ndoa na changamoto zao. Sasa ndani ya changamoto zile, wapi pa kuzipeleka ili kupatiwa ufumbuzi, sehemu gani sahihi? Na inawezekana ukapeleka kwa wazazi ama unaweza ukapeleka kwa yoyote, lakini wapi sehemu sahihi pa kupeleka changamoto zenu zikapatiwa ufumbuzi, ama muanze wapi? Washiriki wenzangu, karibuni, mada ndo hiyo, tuidadavue kwa kina. Naleta kijiti kwenu, karibuni.
Kwanza lazima kwanza tuelewe kitu kimoja kabla kupeleka changamoto. Wapi tutapeleka changamoto?
Ndio,
Je, vipi tutazitatua sisi changamoto kabla kuzipeleka changamoto sehemu nyingine zitatuliwe?
ndio,
Ukija kuangalia, mimi ni Muislamu, ukija kuangalia katika dini ya Kiislamu kuna vitu ambavyo tumeelekezwa namna ya kufanya.
ndio.
Moja ya kitu ambacho tumefundishwa ni kwamba kunapotokea tatizo ndani ya ndoa, moja ni kumpa nasaha yule mwanamke.
Ndio,
Lakini utakapompa nasaha akakuelewa, hupaswi kuchukua makosa yake tena, kwa sababu alikukosea ukachukua makosa yake ukamwambia wewe ulinikosea hivi na hivi, ukakumbusha yale makosa. Hilo moja ya kosa ambalo unalolifanya. Lakini tukaambiwa ikitokea ukaendelea kumnasihi hakuelewa, basi unapaswa muhame kitanda.
ndio. Ikiwa wewe sasa ndo anakunasihi na wewe kumuelewa, yaani mwanamke sasa anakunasihi mwanamume ndo umekosea, naye afanyeje?
Mwana yeye pia anapaswa afanye hivyo hivyo, yes, akuhame kitanda.
Naye akuhame kitanda.
Lakini cha tatu ameambiwa apigwe, lakini huku kupigwa kusiwe pigo la kuumiza. Yaani usimpige pigo la kuumiza, na inategemea wapi ambapo unapaswa umpige. Usio ukampiga usoni, sehemu ambazo unaweza ukamsababishia ukamuondoshea ule uzuri wake. Sasa huku kukishindikana, wapi tupeleke changamoto zetu? Wengi wanachukua changamoto wanapeleka kwa wazazi.
Ngoja kabla hujakwenda kwenye hilo, umesema apigwe. Sasa imekuja kwako na wewe upigwe,
Yes, sheria ndio inavyotaka.
mwanamke naye akupige.
Yes.
Sawa.
Kwa hivyo utakapochukua zile changamoto, wapi ambapo kwanza unapaswa uende ukapeleke?
Ndio,
Wengi huwa wanapeleka kwa wazazi. Lakini je, huyu mzazi ana hekima kiasi gani? Ana busara kiasi gani ambapo anaweza sasa kutatua zile changamoto ambazo wewe zinakukabili ndani ya ndoa? Wengi, moja ya changamoto ambayo tumeiona katika jamii ambayo inatuzunguka, kuna baadhi ya familia, kuna baadhi ya wazazi hutetea upande wa mwanamke pale ambapo atakapokosea, atamtetea yule mwanamke kwa sababu yule mwanamke kaolewa akaja katika familia yenu.
ndio.
Lakini kibaya zaidi ambacho kinachoumiza, yule mwanamke automatically anapata support kutoka kwa mzazi wake wa kike. Kuna msemo anasema mke ni mama, mke ni mama.
Mama.
Kwa hiyo mama, yani mama wa mke akiwa anamtetea yule mwanamke hata kama mwanaye anafanya makosa, na yule mzazi wa mwanamme akiwa anamtetea mke wa mwanaye, Hapo ndipo ambapo tatizo linapoanzia.
Hapo ndipo tatizo linapoanzia, ndugu mtazamaji. Naam, karibu mshiriki mwingine mwenye kuchangia wapi pa kupeleka changamoto zenu kwenye ndoa, sehemu gani, mahala gani sahihi. Karibuni, tuendelee kudadavua.
Mimi nadhani sehemu sahihi ya kupeleka hizi changamoto zinazojitokeza katika ndoa, hasa hasa tungeanzia kwa viongozi wa dini.
Ndio. Mm.
Kama ni Waislamu basi kuna mashehe, lakini pia kama ni Wakristo kuna viongozi wao pia.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kama tunakuwa tunawashirikisha watu karibu, kwa sababu ni swala la Mwenyezi Mungu, ni imani, nadhani hizi zitakuwa ni sehemu sahihi, badala ya kuchukua hizi changamoto kuzipeleka labda maskani kwa marafiki, ambako ushauri mara nyingi unakuwa sio mzuri.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona? Na ndio maana yale ya maskani unatakiwa uyaache pale pale. Lakini pia tunatakiwa tuwe makini sana katika ili swala zima la wapi pa kupeleka changamoto.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kuona kwamba mzazi anafaa sana ukampelekea zile changamoto, lakini ukajikuta anakushauri vibaya.
Ndio.
Unaona? Na kama alivyodokeza kidogo hapa mjumbe namba 1 aliyopita hapa, unaweza ukapeleka kwa mzazi, pengine labda mzazi wa mkeo, unaona?
Mm.
Ukakuta sasa ndo anamtetea mwanawe kwamba mwanangu mimi hayuko hivyo.
Ndio.
Unaona, ukiona hivyo wewe mwanaume wewe ndo utakuwa umemkwaza mwanangu, mwanangu mimi hayuko hivyo, anamtetea. Kwa hiyo jambo badala ya kupoa linazidi kukua.
Kuwa moto.
Yaani pale kama kupuliza ili ipoe, sasa ipoe anapuliza ili iwake, inawaka, unaona?
Ndio. Ili wake.
Kwa hiyo pia ni muhimu sana kuangalia ni sehemu gani sahihi ya kupeleka changamoto za ndoa.
Asante. Mshiriki mwingine,
Naam.
karibu.
Asante. Tukizungumzia kwa wanandoa,
Ndio.
wanandoa inapotokea changamoto ya malumbano ndani, wengi wao au wengi wetu huwaga hatupendi kutafuta suluhu kwanza.
Ndio. Ndio.
Tatizo likishakuwa kubwa ndio wanatafuta suluhu. Kabla hajatafuta pa kupeleka suluhu, huwaga wengi sana huwa tatizo mpaka likishakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Manake tunazungumzia hata au mashehe, mapadri, ama tunazungumzia kwa sisi, najua pande zote mbili huwa zina viongozi wa ndoa, maana unajua ndoa ina kiongozi wake.
Ndio. Ndio.
Yaani manake mtu anapotaka kuoa unakuwa na yule mtu wa kati, kwa lugha nyepesi anaitwa mshenga.
Ndio.
Unaona? Ukifika kwa mshenga, unaweza ukaenda kwa mshenga kwa lengo la kumpa uzito wa majukumu yako uliyokuwa nayo, uzito wa ndoa yako, lakini inakuja kuonekana muda mwingine lile tatizo ni limekuwa kubwa,
Imepitiliza.
limepitiliza. Na hasa sisi wanandoa huwa wengi na imani huwa hawapendi kushtaki.
Mm.
Yaani watu tatizo linaweza likawa tatizo, lakini muda mwingine mtu akaliona si tatizo, lakini kumbe tatizo linapokuwa changa, maanake ukienda kulitafuta utatuzi, ukilitatua, maanake haliwezi kuwa kubwa na haliwezi kuwagombanisha, haliwezi kuwafarakanisha.
Mm.
Lakini usipolijenga chini likiwa kubwa na likiwa zaidi ya kubwa, maanake hata ukimpelekea nani atashindwa kulitatua.
Mm.
Kwa sababu ukiona mpaka tatizo limekuwa kubwa, maana yake maelewano ndani yamekuwa vurugu vurugu. Kwa hiyo pale inapokuwa vurugu vurugu ndani, maelewano hakuna, sio mazuri. Wewe ukichukua kesi ukiipeleka sehemu, maana yake kule unapoipeleka kuna mambo mawili.
Mm.
Jambo la kwanza, liwe au lisiwe.
Mm. Au lisiwe. Kuna mambo mawili, jambo la kwanza liwe ama siwe. Kumbuka mtazamaji unayotufuatilia katika matangazo haya moja kwa moja, tumepewa nguvu na MJ Vision Production pamoja na MC Bonge, lakini pia tumepewa nguvu na Maalim Jabbar Herbal Treatment na kundi kubwa kabisa la sanaa Mapambano B Group. Karibu washiriki, tuendelee na nukta yetu hii, wapi pa kupeleka matatizo yetu sehemu sahihi. Mshiriki nafikiri karibu.
Okay, asante. Kwanza ni washukuru wenzangu waliotangulia, wamezungumza vizuri, lakini tukisema ndoa, ndoa ni mkataba.
Ndio, ndio,
Ndoa ni mkataba wa watu wawili, yaani mke na mume, na kwa misingi ya ndoa kwa dini zote na hata kwa sheria za nchi, huko umri sahihi wa mtu kuingia kwenye ndoa, kwa maana wanasema ni mtu mzima.
wawili. Naam, Mzima.
Kwa hivyo mkataba ule unaingiwa na watu wawili wanaoitwa watu wazima kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Lakini ndoa hiyo itasimamiwa aidha kwa dini ama kwa serikali ama kwa mila.
Kwa kimila.
Hizo ndio aina za ndoa. Kwa hiyo kwenye mila, dini ama serikali, wako watu wanaohusika kuisimamia hiyo ndoa. Ndio hao tunaita viongozi wa ndoa hiyo, wawe wa mila, wawe wa dini, wawe wa serikali. Sasa iko misingi ya ndoa zenyewe, iko misingi ya ndoa zenyewe kwa mke na mume.
Zenyewe.
Ukiingia kwenye ndoa umekubali 50% ya uhuru wako utoke, na mwenzako 50% atoe.
Ndio.
Mnaweka pamoja, mnakutana 100%, mnafunga ndoa. Kwa hiyo kwanza mmekubaliana kwa mujibu wa dini yenu, serikali yenu ama mila yenu.
Ndio. Ndio.
Hilo la kwanza. Kila pili, sasa kuna misingi mnayotakiwa kwenda kuishi. Lakini misingi yetu sisi ya Kiafrika, mume ndio anaoa mke. Wenzetu wengine mume na mke wanaoana,
Ndio.
na wengine mke anaoa mume. Iko misingi hiyo. Sasa mke anapooa mume, yeye ndo anakuwa kichwa. Wanaoana ni 50-50, 50 kwa 50.
50.
Sisi Kiafrika mume ndo anaoa, kwa hiyo mume anakuwa kichwa
Cha familia.
cha familia.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa kwamba kuna kichwa na kuna msaidizi, tayari kuna mama mwingine ana mamlaka makubwa kidogo kuliko mwingine.
Mwingine.
Sasa inakuja furaha, ndoa imefanyika, watu wamefurahi, wameanza maisha. Changamoto zinatokea. Wapi kupeleka? Kwanza turudi kwenye misingi ya ndoa ile.
Ndio.
Ndoa yetu ilifungwa, misingi yake nini? Ya dini gani? Serikali ipi? Mila ipi? Tunarudi kwanza pale, inatuelezaje? Je, kukitokea changamoto tufanye nini? Maelekezo ya kwanza mnaelekezwa pale. Shehe, mchungaji na kiongozi wa serikali anapofungisha ndoa, yako maneno anayasema sio ya kwake, ya imani ile.
Na utaratibu ule.
Oaneni kwa heri na kama kuachana kwa heri, si ndio?
Iwe kwa heri. Ndio.
Sasa mnaanza kuelekezwa pale. Kwa hiyo kukitokea jambo mnarudi kwenye misingi, na kwenye misingi make mnarudi kwenye uongozi ule mlikofunga ndoa.
Ndio.
Huko ndo kwa kwanza kurudi. Kwa nini usipeleke kwa mjomba au shangazi? Inawezekana kwako inaliita tatizo, kwa mjomba lile sio tatizo. Siku moja niliwahi kuhadisia watu, nikawapa story, nikawaambia kuna kijana alioa. Mjomba wa yule bwana harusi anamwambia yule binti, huyo nimemlea mwenyewe, mtoto wa marehemu dada yangu, akifanya lolote lete kwangu mimi, huyo ndo kiboko yake.
Ndio.
Baada ya ndoa wamekaa mwaka wa kwanza, kijana alikuwa na tabia kidogo ya kuchelewa chelewa kurudi. Yule dada akaona, huyu anachelewa kurudi, asimtanie. Mjomba yupo. Saa 3 saa 4 kawaida vijana wanaona bado. Yule dada akaona safari mbona kachelewa. Kufika saa 4:30 kafunga mlango kaondoka, anayemtafuta yule mjomba kutoka Tabata anakoishi. Mjomba anaishi Kinondoni, wakati ule enzi ya kuunganisha gari 3 4. Anafika kwa mjomba saa 6 kasoro, anagonga mlango, shangazi anafungua, karibu mwanangu. Nimekuja. Kulikoni? Nataka mjomba hapa nimwambie. Kaambiwa mjomba wako hajarudi. Hiyo 6 inaenda 7.
Saa 6. Du.
6 inaenda 7.
7.
Mjomba hajarudi. Katika kusinzia yule akaambiwa lala kwa ndugu zako huko chumba cha watoto, asubuhi mtazungumza kesi. Kumekucha asubuhi, anauliza, anaambiwa mjomba alirudi saa 9. Sasa akajiuliza, ashtaki kesi ya saa 5 kwa mtu aliorudi saa 9?
Saa 9.
Kweli kabisa.
Akasema mjomba, nilikuja kukusalimia tu, sijaonana siku nyingi, mimi naondoka. Kesi ile haikuzungumzwa mpaka leo.
Aisee.
Kwa hivyo unapobeba jambo lazima uone unakopeleka.
Ndio.
Kimsingi kwanza jisimamieni wenyewe katika yale ambayo wewe mwanaume ukiwa umekosea.
Wenyewe.
Bwana mzee alizungumza vizuri, lakini alizungumza kana kwamba mwanamke ndo anakosea. Lakini mwanaume unaweza kukosea kwenye misingi ya ndoa.
Ndio.
Kubali kwamba mimi nimekosea, kesi hii hakimu ni mkeo, wewe ndio mshtakiwa.
Ndio.
Rudini kwenye misingi, mkikubaliana, mkilimaliza jambo limekwisha.
Limekwisha.
Na yeye akikosea hali kadhalika. Mkiishi kwenye misingi hiyo ya kukubali kukosoana wenyewe, kwa sababu hujui unakopeleka kesi kuna makubwa kiasi gani.
Lakini pia nizungumzie hapo, kwa maana sasa yapo makosa mnayokoseana, aidha mmekosewa, aidha kwa kukosea mwenzio, unaotambua kwamba hapa huyu kanikosea, na mwenzio akatambua hapa huyu nimemkosea, tukae chini tuzungumze. Lakini kuna makosa ambayo kila mmoja upande wake anahisi yeye ndio kaonewa ama yeye ndio kakosewa, tena anakuja juu, anakuwa mbogo, anawaka. Sasa inafika mahala mnajiona nyinyi wenyewe, wewe kumwambia mwenzio jambo hatakuelewa, na wewe mwenzio kumwambia wewe jambo hatakuelewa. Kila mmoja anasema wapi nipeleke. Zipo tabia baadhi ya familia au wanandoa, ikiwa ni mwanamume basi hupeleka matatizo yao kwao alipozaliwa, ikiwa ni mwanamke alikadhalika hupeleka nao kwao. Wakati tunaambiwa, wakati tunafunga ndoa, sasa wewe mtoto wa kike huku ulipotokea sio kwenu, kwenu ni huku kwa wakwe zako. Na wewe mtoto wa kiume unaambiwa huku ulipotokea sio kwenu, kwenu ni kule kwa wakwe zako. Kwa maana upeleke lile jambo linalokuudhi kwao, sio kwenu. Nayo pia hii misingi naiona inakuwepo. Karibu.
Iko hivi.
Ndio.
Wazalamu wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali.
Mtendwa mbali, ndio.
Ile huku sio kwenu, kwenu kule, hayo maneno ni kweli.
Ndio.
Lakini kwenye prosesi za uchumba huo, na sisi wote tunakubaliana, tuko kwenye jamii.
Ndio.
Yaani inawezekana we mchumba ulienda kumtafuta, wazazi wako kwanza hawakumtaka. Wewe uling'ang'ania ukasema mimi huyu ndio huyu, mwisho wa siku mwapeleka kwenye ndoa.
Kweli kabisa. Ndoa.
Wafanyeje? Wakifika ukumbini wanaambia wewe sasa kwenu huku.
Huku.
Lakini kiuhalisia kwenye mioyo yao wala hawakumtaka.
Okay.
Wewe mwanaume inawezekana huyu naye umeenda kumuoa huyu binti, alishakuwa na mchumba wake huko, wazazi washajua. Lakini ikatokea iliyotokea, basi wewe ndio kama umetaka mwenyewe sawa, wakakubaliana naye, wewe ukaoe. Wakifika kwenye maneno hayo watasema wewe sasa baba kwenu, kihalisia huko ukipeleka kesi imekufa.
Huku. Kweli kwa sababu hakukutaka kabla.
Wewe huwezi kujua. Hapa kinachotakiwa kwenye misingi ya kwanza, rudi
Kweli.
Ndio.
kwenye misingi ya dini.
Ndio.
Baba, mama, wajomba, hao wazazi watakutanishwa na viongozi wa dini kwamba jamani, kuna shida kwa watoto wenu, kuna moja mbili tatu, wameshauriwa, lakini jambo limefika hapa.
Okay. Hapo.
Lakini wewe mwenyewe unaweza ukaenda, wako wazazi, mtoto anaenda kusema kule, bwana mwenzangu, anaambiwa kwani wewe hapa kwenu unakosa nini?
Ni kweli.
Kaa hapa, kwani wewe kuna nini upate? Achana naye kwanza, tulikwambia huyo sio mwanaume.
Na chumba chako kile pale hata hujaua hapa.
Tulishakwambia sisi tulijua.
Ndio, ndio.
Sisi tulijua huyu sio, yaani tayari kesi ishahukumiwa.
I say. No.
Na wewe kule siku sijui ukumbini, sijui kwenye ndoa umeambiwa kwenu huku kuna kesi hapo.
Aya. Hapo hamna kesi tena.
Lazima tuwe wa kweli. Lakini sio kwa wazazi wote wako hivyo.
Ndio.
Wako wazazi wengine wanaangalia haki ya makosa, haijalishi ya mtoto wake wala ya mkwe.
Ama
Lakini haya ni vizuri wakakutanishwa na viongozi wa kidini, hao wazazi.
Okay. Mamlaka.
Wakianza wenyewe tu hivi, unaweza kumwambia babako, bwana baba, mimi huyu binti, kwani sisi tulimtafuta, si umemtafuta mwenyewe? Tulikwambia ukoo ule sio wa kuoa. Hapo utazungumza kesi.
No. Hapo kesi haizungumziki.
Hamna kesi. Lakini kwenye misingi ya dini ndiko ambako hakuangalii mtoto huyu wa nani, wanaangalia jambo lilivyotokeza. Wanahitaji kuwaita wazazi, watawaita wazazi, watakaa nao kwenye misingi ya dini na imani hiyo, jambo hilo litakwenda vizuri.
Kwa hiyo tunarudi kuwaambia watazamaji kwamba kurudi kwenye misingi ya kule tulipofungia ndoa, kwa maana sio dhambi sasa. Kama umefunga serikalini ukarudi kwenye upande wa serikali, kama umefunga kwenye dini yoyote rudi kwenye dini yako uliyofungia, ili wale waanze sasa taratibu kwamba walizungumze, walichakate yale maneno yenu kwamba kwa mnasaba huu inafaa tuwashirikishe wazazi wa pande zote mbili, ama walezi ama na ndugu wengine wenye busara zaidi.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi hiki bora kabisa, wakati tunakwenda ukingoni, nirudi kwa washiriki kwenye neno lao la mwisho kuwaambia watazamaji nini Nini kifanyike katika kuelekea mwaka huu, kuumaliza mwaka huu 2023 na kuingia katika mwaka mpya wa 2024? Gumzo la Ndoa linafunga mwaka na kufungua mwaka. Nini wanasema? Karibu mshiriki, neno la mwisho la kuambia.
Neno la mwisho mimi nawaambia kwamba tusitafute tunapoingia katika ndoa. Kama mwanamme usitafute mwanamke wa kuishi naye. Tafuta mwanamke ambaye huwezi kuishi bila ya yeye. Na mwanamke, omba dua, sali sana, Mungu akupe mwanamume ambaye huyu huwezi kuishi bila ya huyu mwanamume. Kwa sababu kama we mwanamume utaoa mwanamke ambaye wa kuishi naye, basi itakuwa ni rahisi na wepesi muda wowote kuondoka katika maisha yako na utaona kawaida. Lakini ukitafuta mke na mwanamke akapata mume ambaye hawezi kuishi bila ya mwenzake, basi itakuwa ndoa ni jambo gumu sana sana, ile ndoa kuvunjika.
Bila yeye.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tushikilie.
Asante kwa neno zuri kabisa. Karibu mshiriki.
Mimi nasema hakimu wa ndoa ni mwanandoa mwenyewe, awe mwanamke awe mwanamume.
Ndiyo.
Hakimu wa ndoa ni wanandoa wenyewe.
Mwenyewe.
Wakishindwa warudi kwenye misingi ya ndoa hiyo ilivyofungwa.
Asante, wakishindwa warudi kwenye misingi ya ndoa hiyo ilivyofungwa. Karibu mshiriki.
Mimi kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba siku zote kwa wanaume, usitafute mwanamke unayempenda, tafuta mwanamke anayekupenda, kwa sababu huyu ataweza kukuvumilia katika nyakati zote na mtaweza kuishi vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia kuna point kidogo hapa nataka nisisitize, japokuwa najua mapokeo yake yataleta ndivyo sivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Naona wazungu wana msemo mmoja, wanasema hivi: date a woman who makes her own money to avoid stress.
Karibu. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kwa sababu
Uende na maana yake kabisa. Maana hao wamesema wazungu. Tupo sisi Waswahili, ndiyo.
ndo tafsiri unasema to date a woman who makes her own money is a blessing because when she says I love you, it comes from her heart.
Hii ni sawa. Ndiyo. Naam. Naam.
It does not come from an empty stomach. Unaona bwana, kudate mwanamke anajitengenezea kipato chake yeye mwenyewe ni kama baraka, kwa sababu akisema anakupenda anamaanisha, na inatoka ndani ya moyo wake, haitoki katika tumbo lenye njaa.
Naam. Ndiyo.
Migogoro mingi sana inatokea katika ndoa, ukiangalia chanzo kabisa kinakuja kuwa ni kipato, hasa hasa kwa jamii zetu hizi za Kitanzania.
Ndiyo.
Unaona, kama hali yako ya kifedha inayumba, utaona tu migogoro inaanza ndani ya ndoa. Sasa mimi nawashauri wanaume wenzangu, tukielekea huu mwaka mpya, unaona, tujaribu kudate wanawake ambao wanajitengenezea vipato vyao wao wenyewe.
Naam.
Yaani tusidate wanawake ambao ni tegemezi ili kuepusha stress, na ndio maana tunakufa haraka.
Asante. Karibu mshiriki kwenye neno la mwisho la kufunga mwaka na kufungua mwaka mpya. Karibu.
Asante. Mimi nazungumza maneno mafupi.
Ndio.
Maneno yangu kwamba tuzitunze ndoa zetu.
Tuitunze ndoa zetu. Asante ndugu mtazamaji, na mimi ninalo jambo, neno la kusema la kufunga mwaka na kufungua mwaka, kufunga mwaka 2023 na kufungua 2024. Ndoa ni safari ndefu, na safari yoyote ina barabara yenye kona, milima, miinuko na kunyoka. Tusifikiri kila safari inanyoka moja kwa moja. Zipo safari za kwenda mbali kabisa, lakini lazima upande milima, ushuke mabonde, upinde kona, kulia na kushoto. Hatimaye safari yako inafika salama. Niwaambie wanandoa wenzangu, tuvumilie changamoto zote zinazojitokeza katika ndoa na tuwe wepesi wa kutafuta ufumbuzi sahihi, sio ufumbuzi wa kuvunja ndoa. Asanteni, karibuni sana katika Gumzo la Ndoa katika episodi inayofuata. Mimi ninayoleta matangazo haya moja kwa moja naitwa Hussein Hussein, na matangazo haya yamepewa baraka na nguvu kabisa na MJ Vision Production.
pamoja na MC Bonge pamoja na Maalim Jabari Herbal Treatment, lakini na kundi kubwa la sanaa linalopatikana Kivule, Mapambano B Group. Karibuni sana, twenzeti.